Taarifa za uhakika za kuwepo njama za kufanya vitendo vya kihalifu kwenye lengo la kuvuruga amani na utulivu nchini kwa kuvamia majengo mbalimbali yanayotumika kama ofisi za chama cha ACT Wazalendo visiwani Unguja na Pemba. Njama hizo ambazo zilipangwa zianze jana Jumapili tarehe 1 Disemba 2019 kisiwani Pemba na kisha ziendelezwe hapa Unguja, zimepangwa na Chama cha Mapinduzi CCM, lakini kwa kuwatumia mawakala na vibaraka wao wa chama cha CUF ambao wamehakikishiwa kwamba watalindwa na dola. Sehemu ya malengo ya mpango huo ni kutaka kuwakamata viongozi wa ACT Wazalendo na kuwabambikia kesi. Baada ya kupangwa jana Pemba, kulifanyika majaribio kadhaa ya kutekeleza mpango huo muovu na uliokusudiwa kuleta shari na kuvunja amani ya nchi. Watu kadhaa wakiwemo vijana walioletwa kutoka Tanzania bara maalum kwa ajili ya kutekeleza njama hizo waliingizwa katika gari na kuzungushwa katika maeneo ya mkoa wa Kusini Pemba, yakiwemo Mkoani, Mtambile, Kangani na Chake Chake, wakijaribu kutaka kutekeleza kazi waliotumwa. Bahati nzuri waliwakuta wenyeji wao vizuri na wakiwa tayari kwa lolote, na hivyo kushindwa kutekeleza uovu wao. Maandalizi ya njama hizo yalianza mapema, lakini yamekuja kuongezwa nguvu kupitia ziara ya Katibu Mkuu wa CCM Dr. Bashiru Ali hapa Zanzibar baada ya kuwasili tarehe 25 Novemba usiku. Kwa wanaofuatilia ziara hiyo watagundua kwamba Dr. Bashiru anaonekana kama vile amechanganyikiwa na amekuwa akitoa maneno makali ya vitisho huku akionekana amejawa na jazba na hasira nyingi. Katika moja ya hotuba zake alipandwa na jazba mpaka akajisahau na kuwatangazia Watanzania na ulimwengu kwamba alitoa maelekezo kwa Jaji Mutungi ambaye ni msajili wa vyama vya siasa nchini kwamba hana ruhusa ya kushiriki mkutano uliokuwa amealikwa kuzungumzia uchaguzi wa serikali za mitaa, vijiji na vitongoji. Alisahau kwamba kwa mujibu wa sheria, msajili wa vyama vya siasa hapaswi kupokea maelekezo kuhusiana na utendaji wake wa kazi kutoka kwa mtu yeyote yule, seuze katibu mkuu wa chama kimojawapo cha siasa ambacho kinapaswa kusimamiwa na ofisi hiyo. Kwa kauli ile akathibitishia Watanzania na ulimwengu kwamba kumbe CCM huwa inamwelekeza Jaji Mutungi kipi afanye na kipi asifanye. Hadi muda huu tunapozungumza, hatujamsikia Jaji Mutungi akijitenga na kauli hiyo ya katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi. Tukirudi kwenye njama nilizozitaja, hata kabla ya mpango huo unaolenga kuvunja amani na utulivu hapa nchini, vitendo vya uchokozi wa makusudi dhidi ya ACT Wazalendo vilianza kutekelezwa na vijana wa UVCCM kila mkoa uliotembelewa na katibu mkuu wa CCM katika ziara yake hii kwa kupachua bendera za chama chetu katika matawi yetu. Tukio la kwanza la upachuaji wa bendera ya ACT Wazalendo lilifanywa siku ya Jumatano tarehe 27 Novemba 2019 majira ya saa 6 mchana weupe kwenye ofisi ya tawi la Bandamaji, jimbo la Chaani, mkoa wa Kaskazini Unguja. Tukio jingine la upachuaji wa bendera ya ACT Wazalendo lilifanywa siku ya Ijumaa tarehe 29 Novemba 2019 majira ya saa 5 asubuhi kwenye ofisi ya tawi la Mbuyuni Michamvi, jimbo la Paje, mkoa wa Kusini Unguja. Matukio haya yameripotiwa polisi, lakini hakuna hatua Zilizochukuliwa hadi sasa. Hata hivyo, inaonekana kwa vile malengo ya kutaka kusababisha uvunjifu wa amani na utulivu hayakufanikiwa, ndio sasa kumeratibiwa mpango mkubwa zaidi wa kufanya hujuma na uhalifu katika ofisi za ACT Wazalendo katika maeneo mbalimbali ya Unguja na Pemba, ikiaminiwa na wasukuma mpango huo kwamba hatua kubwa kama hiyo itachochea hasira miongoni mwa viongozi na wanachama wa ACT Wazalendo na kufanikisha uovu wao huo. Maamuzi ya mwisho ya kuendelea na njama hizo yalifanywa katika kikao cha katibu mkuu wa CCM na viongozi wa chama hicho kilichofanyika usiku wa Jumamosi tarehe 30 Novemba 2019 hapo ofisi kuu ya CCM Zanzibar iliyopo Kisiwandui. Mbali na njama hizo, kikao hicho pia kiliazimia kuiagiza Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar kuandaa mswada wa sheria ya marekebisho ya sheria ya uchaguzi na kuufikisha kwenye mkutano wa Baraza la Wawakilishi unaoendelea kipindi hiki kwa hati ya dharura. Mswada ambao utaweka sharti la kwamba ili mtu aweze kugombea urais wa Zanzibar, uwakilishi na udiwani, basi ni lazima mtu huyo awe mwanachama wa chama cha siasa anachogombea kupitia kwacho kwa angalau miaka 3 kabla ya tarehe ya uchaguzi. Lengo la njama hii lililoelezwa kwenye kikao hicho cha Kisiwandui ni kutaka kuwazuia wanachama wa ACT Wazalendo waliojiunga na chama hichi kuanzia mwezi Machi mwaka huu wasiweze kugombea uchaguzi, na kwa kufanya hivyo CCM wanadhani wataweza kujiondolea upinzani mkali unaowakabili hapa Zanzibar katika uchaguzi unaokuja. Labda wananchi wanaweza kujiuliza kwamba nini kilichosababisha CCM na katibu mkuu wake Dr. Bashiru kuchanganyikiwa kiasi hichi mpaka kujiingiza kwenye njama hizi. Sababu hasa ni hizi zifuatazo. Ya kwanza, katika kipindi cha miezi 6 iliyopita, dola iliagiza kufanywa utafiti maalum kuhusu hali ya kisiasa na nguvu za vyama zilivyo kuelekea uchaguzi mkuu ujao Zanzibar. Utafiti huo ulionyesha kwamba CCM inaungwa mkono na asilimia 36 tu ya wananchi wa Zanzibar, huku ACT Wazalendo ikiungwa mkono na asilimia 64 ya wananchi wa Zanzibar. Hali hii imewatia hofu na kiwewe Chama cha Mapinduzi. Nilimtegemea Dr. Bashiru kwa kutumia elimu yake ya sayansi ya siasa angeweza kutambua kwamba hakuna chama cha siasa kinachoweza kujengwa kwa siku 10, na pengine ameliona hilo, na ndio maana sasa wameamua kuandaa njama nilizozitaja. Maelekezo yetu. Sisi imetambua kwamba haijawahi kushinda uchaguzi mkuu wowote Zanzibar tokea uchaguzi mkuu wa mwanzo wa vyama vingi mwaka 1995. Imeshatufanyia maovu na mabaya mengi Wazanzibari ili kulazimisha kubaki madarakani, huku akitambua kwamba Wazanzibari tumewakataa. Kwa kutambua mitafaruku tuliopita kama nchi na kuona haja ya kutibu majeraha ya kihistoria, mimi na mwenzangu Rais wa Zanzibar wa wakati huo Mheshimiwa Dr. Amani Karume, mwaka 2019 tulianzisha maridhiano ambayo hatimaye yaliungwa mkono na asilimia 66.4 ya Wazanzibari walioridhia mfumo wa serikali ya umoja kitaifa. Tulifanya hivyo kwa kuamini kwetu kwamba amani na utulivu wa Zanzibar utapatikana tu kwa Wazanzibari kufanya kazi pamoja. Baada ya maelezo hayo, sasa kupitia mkutano huu na waandishi wa habari, maelekezo yetu ni haya yafuatayo. Kwanza, chama cha CUF kimefungua kesi ya madai namba 16 ya 2019, na kupitia kesi hiyo pia ombi la madai namba 19 la mwaka 2019 Katika Mahakama Kuu ya Zanzibar kuhusiana na majengo hayo, na huko wametakiwa kuthibitisha umiliki wa majengo hayo iwapo ni ya chama chao kama wanavyodai. Shauri hilo bado linaendelea mahakamani. Kujaribu kuwatumia CUF kusababisha fujo kwa jambo ambalo tayari CUF wenyewe wamelipeleka mahakamani hakukubaliki, na sisi hatutolikubali hilo. Pili, hatutakubali majengo yanayotumika kama ofisi za ACT Wazalendo kusogelewa, seuze kuvamiwa na kuchukuliwa na wahuni. Tutayalinda kwa njia zote na zozote majengo hayo ambayo ni mali za watu mbalimbali waliowakabidhi kwa chama chetu kuyatumia kama ofisi halali za chama cha ACT Wazalendo. Tatu, tunataka viongozi na wanachama wenzetu wa ngazi zote Unguja na Pemba, mjini na mashamba, kuanzia muda huu kuzilinda ofisi zote za chama chao na kutoruhusu muhuni yoyote au kikundi chochote cha wahuni kuzisogelea, achilia mbali kuzivamia na kuzichukua ofisi hizo za chama. Nne, uvunjifu wowote wa amani utakaosababishwa na wahuni hao kujaribu kuyasogelea majengo tuliyokabidhiwa kihalali, iwe kwanza iwe kwa kuazimwa au kwa kukodishwa kuyatumia kama ofisi zetu, jukumu lake litabebwa na wahuni hao na wale wanaowatuma na kuwalinda. Tumevumilia mambo mengi tuliofanyiwa, sasa basi.
Shukrani kwa kuweza kuichagua Icon TV, lakini kuifanya kuwa ndo kituo chako bora zaidi cha kuweza kukupa habari, lakini katika muda muafaka. Mimi naitwa Dan Kaboma the Icon mwenyewe, lakini steering ni mimi tu, hakuna mwingine. Na kuelekea Desemba 22, 2019, ambapo tunakwenda kucelebrate miaka mitatu ya kuanzisha kwa Icon TV. Tunakwenda kuiombea dua Desemba 22, 2019. Bado naendelea kukuhimiza wewe mdau, wewe rafiki yetu wa karibu, ili tuweze kujitokeza kwa wingi zaidi kwa ajili ya kusherekea miaka mitatu ya uwepo wa Icon TV katika tasnia hii ya habari.
Walisema hayajai, hayajai, sasa yanamwagika. Hapa tunaizungumzia Icon Online TV. Tunajua safari ni ndefu, lakini tutafika Desemba 22 mwaka 2019, ambapo Icon TV itakuwa inaadhimisha miaka mitatu toka kuanzishwa kwake. Yes, yes, yes. Hii ni zaidi ya birthday. Tutakula, tutakunywa na mwisho tutafanya dua maalum kuiombea mema na mafanikio Icon TV. Tukutane Desemba 22 mwaka 2019, Dar es Salaam.
Dar es Salaam.